Aha, t-shirt hizi unaziona, anapendeza, apendeza. Hebu njooni, njooni kina dada pale kutoka Kentucky. Njoo, ulivaa kama una t-shirt hii umevaa, njoo mbele tafadhali. Njoo mbele tafadhali. Imependeza eh? Yaani hata kwaya mkivaa hivi mkaimba mtakuwa mmesupport kazi ya Mungu. Amina. Haya, jipangeni hapa jamani. Hapo wamevaa t-shirt. T-shirt hii unaisupport kazi ya Afrika. Afrika tuna kazi nyingi tunayoifanya kuhubiri watu waokoke. Kazi ya Mungu ni moja. Uwe Ulaya, uwe Afrika, uwe kote, kazi ya Mungu ni utakakofia ndipo Mungu atataka hesabu kwako. Mungu anasema nendeni ulimwenguni kote. Kwa hiyo sasa t-shirt ni dola 20, $10 kwa moja. Ilistahili kuuzwa hata dola 10, 12, lakini kwa kusupport kazi, kama unampenda Bishop Robert, tafadhali usitoke hapo bila kuondoka na t-shirt hii. Zipo nje pale nimekuja nazo. Wangapi anasema safi sana? Asante sana. Watu wa Kentucky, watu wa Texas, watu wa Arizona, watu wa Idaho, Kansas, watu wa Wisconsin na watu wa Colorado, Bishop anakuja pia. Kama kwa uhuru wako unapenda Bishop Robert, watu wengi wanaweza kuona shida kuvaa hivi, lakini anaweza kuvaa t-shirt ya mwana muziki Diamond. Si mnavaa? Na unajisikia vizuri, lakini ukivaa t-shirt ya mtumishi wa Mungu picha ukatangaza injili unaona shida. Lakini ukiambiwa kuvaa t-shirt ya mwanamichezo Ronaldo, sijui ni Messi, unavaa uvae? Unavaa. Wako wengine wako tayari kuvaa ilizi za waganga wa kienyeji. Ilizi unavaa uvae? Ilizi tunasema nini Kikongo? Nani anajua maana ilizi? Hiyo hiyo. Aya, ilizi unavaa kiunoni uvae? Shingoni unavaa, kwenye mkono unavaa, lakini unashinda kuvaa t-shirt ya mtumishi wa Mungu. Hii ni aibu. Amen. Mshike jirani yako mwambie hiyo ni aibu. Kwa hiyo sasa atakayehitaji kama yeye, kama watu wangu kutoka Kentucky au wanatoka si wapi, wameamua kununua wengine 5, wengine 6, wengine 7. Asanteni sana, makofi kwa hawa. Please, naweza kwenda. Haleluya mwanangu, asante sana. Dada, niambie ulikuja una shida gani na jinsi Yesu alivyokutendea, ulikuwaje na Yesu amekufanyia nini?
Ni kweli, Bwana Yesu asifiwe. Kweli wenzangu, Mungu ni wa ajabu. Na Mungu kama umemtumainia atakusaidia. Ni kweli mimi najua sio mgeni hapa Georgia, wengi wananifahamu hapa. Na kipindi nilipoumwa wengi wanajua. Lakini jamani, namshukuru Mungu. Nilikuwa namfuata mchungaji Robert kwenye TV. Yaani nilifurahiwa naye sana. Mahubiri yake mazuri, uponyaji wake nilifurahiwa. Sasa hivi jamani, namshukuru Mungu. Baba alitupatia anwani, akatupatia na tarehe za kufika hapa Georgia. Tarehe 2, yani alifika hapa sikia, yani ibada ilianza siku ya 5. Nikasema haki ya Mungu mpaka mimi baba ataanza ibada mpaka mimi niwepo hapo. Ni kweli nilifika. Jamani, namshukuru Mungu sana. Tangu niumwe nilikuwa sinyanyui miguu hivi. Lakini baba jamani, sijui nisemeje jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu
Piga makofi kwanza na vigelegele.
Kwa kweli Mungu anatupenda jamani. Kama umekuja hapa na imani, najua utapokea. Kwa kweli yatosha.
Yeah.
Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nasikia miguu nyepesi. Namshukuru Mungu sana. Baba aliniombea, alinifanyia ibada jamani, mpaka nilishukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay.
Jamani, makofi tena mbele za Bwana. Kama kuna mtu alimroga huyo, sasa ukae wewe kuvimba miguu wewe mwenyewe. Maana hutamweza tena. Tumeacha tumemfunika kwa damu ya Yesu.
Kama kuna mchawi, bila shaka wachawi muwamo. Mshike jirani yao mbea, hasa wewe mwanamke. Wachawi hawataki kabisa kusemwa, wanataka kuonekana watu wazuri, lakini ni hatari. Wachawi wakiwemo huwezi kuwajua. Wanaoturoga na kuchezea miguu ikavimba wako hapa. Mtu hawezi kutoka Afrika kaja kukuroga hapa. Wanaoturoga wako humu humu. Wanaotuchezea wako Florida, wako kwenye state zetu hapa hapa. Wale ndio wanaotuchezea na kutuletea matatizo. Wakikuona unapendeza na mme wako unapendeza, una kazi, tayari wanakutegea tu, kwa sababu huu uchawi huu ni wa kutegewa, unauruka. Ukiuruka tu miguu yako inafanya nini? Inavimba. Wanaotuchezea Tennessee wako pale pale Nashville, Knoxville, sio Knoxville na Nashville. Wanaotufanya tuwe vichaa wako pale pale kwenye state yako unanitazama kwa YouTube, wako pale pale. Sasa na hapa Georgia hapa nimehubiri kanisa la kwanza, ili ni la pili, na humu nako wachawi wapo. Hebu sema kwa nguvu, sema wapo. Hebu sema tupo. Kwa hiyo sasa wapo, hawawezi kukosa kabisa. Lakini leo nataka nikuombee wale walipofunga, Yesu anaenda kufungua. Amina. Pale ambapo wamefunga kwa uchawi wao, tumbo lako uzae, Yesu anaenda kufungua. Pale ambapo ndoa yako haina amani, Yesu anaenda kufungua. Pale ambapo mmeo ameacha ameenda kwa wanawake wengine huko, amekimbilia huko, leo tunafungua, anarudi kwako. Upendo umeisha kwenye ndoa, mnaonana kama amonani vizuri Mnaingia ndani hakuna amani, anakuona kama kituko. Sasa leo tunarudisha upendo tena kwako. Amen. Utaweka wigi wala wanja, lakini mmeo atakupenda. Amen. Atakuwa anatembea na wewe, anakuona umependeza, umependeza, lakini hujaweka chochote, kwa sababu upendo unatoka kwa Mungu. Unaweza kujitahidi ukaweka makorokoro yote, lakini mmeo bado akakuacha. Ni kweli? Pendo linatoka kwa Bwana. Mwanangu, nakushukuru kwa ushuhuda wako vizuri. Yesu akupe. Yeye anayejaribu kukuroga hapa Georgia, naomba kwa jina la Yesu, yale yanayokusudia kwako yamrudie yeye na familia yake, katika jina la Yesu. Enenda. Ruka ruka hapa, tone, kimbia tone. Huyo. Tende tende, kimbia hivi. Huyo, huyo, tende tende, rudi hivi. Tende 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 tende, rudi hivi kwa jina la Yesu. Huyo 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 huyo. Huyo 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 huyo. Alikuwa hawezi kutembea, huyo anakata mitaa. Twende twende, kimbia mpaka urudi kwenye kiti chako. Piga makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa kiu kwa muda mrefu na kwa unatenda kazi naye, imani yao ni kubwa. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu utawahurumia. Tenda kwa rehema zako. Sikiliza watu walivyobadilika, wamelisikia neno, wamejengewa daraja, wamekuja kwako. Malaika zako waponyaji waponye. Yeye
Wa kuume sana hadi na machozi inanitoka kwenye macho.
Baada ya Mungu
Pia na mguu unaumaga sana. Fanya hivi, ikisema nikunje hivi, nasikia maumivu sana. Lakini mimi kufika hapa namtukuza Mungu, usisikie kama vile vinye niliona nakuja, maana nikisema nivae kingine kiatu cha kutokea siwezi kabisa, mpaka nivae vile vya chini. Na hivi namshukuru Mungu kwa makuu makuu ni yake, na azidi kututendea makuu. Amen. Haleluya.
Piga makofi na vigelegele. Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya mama huyu. Mguu akavae viatu virefu kabisa vya kufunika. Kipanda uso kinachompiga upande mmoja kikome. Kwa jina la Yesu, uzima upenye katikati yako. Sema amen. Enenda na uzima wako. Njoo mwingine. Enenda na uzima wako. Njoo mwingine.
Naona jasho limekutoka.
Ametenda maajabu.
Ngoja, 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 ngoja. Tunaanza wakati wa shuhuda. Naona jasho limekutoka. Pilipili vipi IC? Naona jasho linatotoka.
Sana.
Utuongezee kidogo. Haya, tuambie jina lako nani?
Mimi Kashindi Feza natoka Kentucky. Nashukuru Mungu sana. Shuko nafanya gwima miniti 2 niko gwima hivi nasoma. Shuko nafanya kabisa.
I say.
Nilikuwa tu kazi ya chini. Karibu miaka 7 hivi.
I say.
Lakini leo nashukuru Mungu. Mimi kufika hapa naona na usingizi. Nani la usingizi? Hiyo tu kuwashi nilikuwa naosha humu. Sikushikia. Mpaka sijui niko hapa. Sasa mtoto wangu ndani ashikia.
Jamani, umemsikia mama huyo? Mungu yupo. Amen. Angalia jasho lilivyomtoka. Alipiga mazoezi kweli kweli. Wewe ukiambiwa zoezi unafanya hivi. Huyu anapiga zoezi mpaka ni jasho linamtoka.
Then
Umelala ile jana.
usingizi sikushika hata kuwasha. Ile pilipili yote ilikuwa humu hakuna.
Kuisha. Pilipili akaondoka kabisa.
Mafuta
Jamani, piga makofi kwa Yesu.
inapendeza
Wanapona kwa jina la
Kristo.
Hii ni Georgia. Wapi hapa? Atlanta, Clarkston. Clarkston. Wanapona hapa. Kwako unanisikia, labda sijafika kwako huko Texas. Labda sijafika huko Europe, sijafika huko. Maombezi ni bure. Msidanganyike na mafuta na maji. Ni kwa jina la nani? Tu wanapona. Miaka 7. Hawezi kufanya kazi, amesimama kazi hapa.
Chini.
Yuko chini. Lakini angalia, umesimama kabisa, unaruka.
Simama kabisa. Na Mungu wangu.
Ukalala kama mtoto.
Nililala kabisa usingizi.
Hebu ambie watu
Nililala usingizi.
Sogea huko, sogea huko. Ulilala kama mtoto.
Nililala usingizi sasa vile mufu. Nililala usingizi kweli.
I say.
Ile tu kuwasha yote hakuna.
Pilipili kaondoka.
Ikaondoka.
Pilipili umeondoka bwana. Jamani, mpe Yesu makofi na vigelegele. Urudi Kentucky kibabe. Umwambie watu wa Kentucky nimepona, wachawi wakikuroga tena, uchawi warudie wao na familia zao katika jina la Yesu.
Haleluya.
Nenda na uzima wako. Njoo mwingine. Njoo mwingine. Njoo tu. Jina lako nani?
Mimi naitwa Rene Yakobo, natokea hapa Clarkston.
Unatokea wapi?
Mimi ni miaka kama 10 hivi nilikuwa nasikia kiuno kinanisumbua sana.
Kiuno.
Wakati nilikuwa asubuhi naanza sikia kiuno kikuwa sawa. Mpaka hii miaka hivi nilikuwa napiga kazi lakini najisikia sina sawa.
Baada ya maombi sogea hapa. Baada ya maombi
Anasikia afadhali kiuno nasimama hivi.
unasimama hivi. Hebu ruka ruka tuone. Tayari muujiza wako tayari kwa jina la Yesu. Inama. Huyo inuka. Huyo inama. Makofi yako wapi jamani?
Haleluya, haleluya.
Huyo. Huyo. Miaka 10 Yesu amemfanyia muujiza hapa bure. Unayo furaha?
Nayo furaha kubwa.
Unawaambiaje watu wa Clarkston?
Nawaambia mimi nafurahi sana. Mungu aniponya.
Yesu akuwekee uzima kabisa katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Njoo mwingine. Niongezee sauti kidogo hapa kama ipo. Nisogea. Jina lako nani?
Christine Dora.
Unatoka wapi?
Natokea hapa Clarkston, Georgia.
Clarkston. Tatizo lako nini Georgia?
Nilikuwa nagonjwa miguu, kichwa, hii mkono sikuwa naigeuza. Wakati nilikuwa pale nikasikia sasa tuliomba, wananiambia umepona. Basi. Na hiyo magonjwa mengine niko nayo ya diabetes, pressure. Na mimi kwa siku ya leo nimepokea uponyaji.
Hallelujah. Sogea hapa. Baba, katika jina la Yesu, muujiza wa kwako, sukari, diabetes toke kwako, pressure yame kwako, urudi Clarkston ukiwa na ushuhuda wa kutosha kwa majirani katika jina la Yesu. Njoo mwingine. Jina lako, sogea hapa.
Naitwa Kashindi Honorina.
Unaitwa nani?
Kashindi Honorina.
Honorina. Zungumza.
Mimi
Nasikia magoti nauma na kiuno, lakini hapa kutingizika hapa nasikia sawa kabisa.
Jamani, piga makofi.
Nasikia mzuri na hii shingo yote inakuwa sawa. Sana, nashukuru Mungu sana.
Hallelujah.
Unaikala hapa na Georgia.
Unaikala hapa Georgia. Unayo furaha?
Na furaha sana.
Jamani, watu wanapona kwa jina la
Yesu Kristo.
Kwa jina la
Yesu.
Msiagize maji kutoka Afrika wala mafuta. Bora mlipie Bishop Robert nauli aje awaombee. Usiagize mafuta, unapoteza muda. Wala unaniangalia kutoka Wisconsin, usiagize mafuta. Unatazama kutoka California, usiagize mafuta. Uko Idaho, usiagize mafuta. Ni jina la Yesu peke yake. Amen. Watu wanapona na wachawi wanaibika. Wachawi hawafurahii, wamekasirika. Wanaona watu wanapona, vitu vyetu vimeondoka. Ndiyo, vitu vyenu vimeondoka. Vitu vyenu vimeondoka. Mtikise jirani yako, mshike mkono, vitu vyenu vimeondoka. Watu funguka. Yesu akupe uzima katika jina la Yesu. Anayekuroga akijaribu yamrudie yeye na familia yake katika jina la Yesu. Nenda bibi. Njoo.